Tajiri wa Kilifi kwenda kurusha. Chris Opondo anaopiga kwake John Kelwish. Walubuka anamwachia Douglas Mokaya, mguu kijiko, anaileta cross hivyo hivyo, kichwa! Eric Michibu Michu anakwenda kutupia mshale, amedua Kevin Otieno Olango. Mguu kijiko sio jina la kila mchezaji. Douglas Mokaya aliona mabeki akaipiga kati ya mlinda lango na mabeki wake, anajiuliza nifuate nisifuate, kadunda pembeni kule kwake Eric Michibu, amepiga kichwa cha pass tu, lakini pass nzuri kutoka kwake mguu kijiko Douglas Mokaya. Akasema Eric Michibu, isiwe tabu, goli la pili msimu huu anaandikisha kwa faida ya na mafuta Bidco. Mshale umeachiliwa, kifaa kimoja.
Vijana wa Talanta, na hivi ndio goli limepatikana. Transition zile za haraka na mwisho wa siku nafasi inatengenezwa, anapata goli la kwanza.
Susan Mikimbio, tizama jinsi wamepishana John Kelwish na mwenzake Douglas Mokaya, ikawa rahisi sana kuweza kuleta cross. Walubuka, Kelwish, Walubuka! Kasika baba! Olango anashangaa. Hapa ni mishale tu. Yule anarusha mshale, huyu anarusha mkuki. Kevin Otieno Olango haamini. Densi za chura chura tu. Nimeipenda na wewe umeipenda hiyo. Aliandaliwa pembeni uzuri na Samuel Ndung'u, akakatin, akatizama mwisho kule, akaachia kifaa kizito, kula chuma hicho.
Kazi nzuri ameifanya John Kelwish Walubuka, akakaa chini kwa uzuri kutumia guu lake lenye nguvu, guu la kulia.
Disemba Kisaka nambabatiza, arudisha moja, yule yule ambaye pembeni kule alikuwa anasumbuliwa kweli kweli, Brian Wafula. Uso akatie tamaa kabisa, alijaribu kuondoa lakini ukashuka kwake Brian Wafula ambaye alikuwa na fikra za haraka kweli. Lame Kolo alimwandalia pass Wafula na akamwona alipokuwepo Daniel Oduor, amerudisha chuma kimoja.
Alikosa kuclear mpira kabisa.
Cheza katikati kwake Alex Luganji. Luganji cheza na Afe Tanui Moni. Wanaopoteza sasa nao Douglas Mokaya anamwandalia pembeni Samuel Ndongo. Ndongo Samuel anatafuta pa kucheza sasa. Fupi Chris Opondo. Opondo! Chris Opondo anadunga msumari wa tatu. Brian Olango anashangaa vipi, matumaini ya kurudi yalikuwepo. Anthony Akhulia aliunasa uzuri Douglas Mokaya akamtafuta Samuel Ndongo alipo. Samuel naye akawa na subra, nayo imevuta heri, akamwandalia Chris Opondo, amepiga pass tu kwenye nyavu. Brian Olango amesonga na mwili, lakini licha ya kuwa mikono ni sehemu ya mwili imekataa kusonga. Kula chuma cha tatu hicho. Alafu anasema sio mimi nilofunga, sio mimi. Jacob Onyango Yobo, Chris Opondo anatoka tena uzuri, anaondoka sasa. Chris Opondo anamchenga wa pili, Chris Opondo! Mbona kama kichapo ni kizito, kama mtoto vile amekataa kwenda ibada ya Jumapili kanisani. Chuma cha nne kwa faida ya Bidco. Alimchenga kwanza, akamlaza naye Brian Okoth, kisha akamwangalia Olango akamwambia ni pale pale nilipopiga kwenye msolo ndipo napoongeza, naponya kisha naongeza jeraha. Chris Opondo. Michael Jairo, Afetanui Emoni, Anaandaa pass kule kwake Machika, anarudisha chuma cha pili Kevington Machika. Hapa leo kipiga hesabu bao 10 zitaingia hapa. Mabadiliko matatu hayo.
Kazi nzuri alifanya Alfred Tanui Emoni, akamwona amefanya run nzuri Kevin Machika, pasi mujarab kabisa. Kazi nzuri amefanya kama namba 10 Alfred Emoni Tanui na kumpa nafasi tu ya kupachika goli. Ndio goli la namba 9 sasa hilo, akiipachika Kevin Machika kiwa anapiga goli la pili.
Chris Opondo sasa anafikisha idadi ya magoli 4 baada ya kufunga mawili ya siku ya leo. Alikuwa na mawili tayari. Ian Omondi jaribu kuondoa, anashindwa. Chris Opondo anacheza 1-2 safi. Opondo! Anageresha pass tena. Bwana, kuna watu wanajua. Chris Opondo unajua. Amemwandalia uzuri kijana mdogo sajili mpya Brian Mboya, msimu wake wa kwanza ndani ya ligi kuu. Waliuliza Ken Kenyatta, unazitaka hamsa? Unazitaka tano? Do you want 5? Baada ya utepetevu wake Ian Omondi, Chris Opondo akapiga 1-2 zuri kwake Jacob Onyango, akashtua kama anapiga. Olango akaanza kutambaa na mbavu, anatambaa tu na mbavu, kisha akapiga pasa akasema hii ni timu yangu siwezi funga. Akamwandalia kijana Brian Mboya Oduor, anakwenda kupata goli lake la kwanza ndani ya uzo wa Bidco, goli lake la kwanza ndani ya ligi kuu. Lakini Chris Opondo, what a player! Nilikwambia Olango jamani. Anaruka tu kama panzi, ama unasema udede. Goli la tano kwa faida na mafuta Bidco. Chris Opondo umepewa na aliyepewa akapewa. Hapa ndio Zani amesema umepoa. Umepoa. Kisaka Disemba anaupiga pembeni, anaiandaa mwisho huku, naipiga uzo, narudisha moja. Alex Keke Juma naye vile vile pia anakataa kusherekea. Sio matokeo mazuri kwa mwalimu yoyote unapokuwa unaweza kuruhusu magoli matano. Ilikuwa pembeni kule uzuri, kapigwa pasi Agustin Kuta akamwandalia Alex Keke Juma, akamwangalia alipo mlinda lango Daniel Oduor, akaupiga chini kwa chini ile grass cutter, unaweza kusema goli la tatu kwa faida ya Talanta.
Kazi nzuri alifanya Agustin Kuta, akamegea pasi maasum pale Alex Keke Juma, chini kwa chini tu, mwendo wa chini kwa chini, ikajaa kambani na angalau wamepunguza.